Ndani ya mkoa wa Mtwara kuna jumla ya vituo 262 vya kutolea huduma za afya vikijumuisha vile vya serikali, vya binafsi na vinavyomilikiwa na mashirika ya kidini. Lakini vituo ambavyo vinakidhi kuwa na huduma ya usafiri wa dharura kwa maana ya ambulance ni vituo 43 kwa mkoa mzima, huku serikali ikifanya jitihada za kuhakikisha vituo vyote hivyo vinafikiwa na huduma hiyo. Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas anakabidhi magari 10 ya sekta ya afya yaliyotolewa na serikali, huku kati ya hayo magari 5 ni kwa ajili ya huduma za dharura, kama anavyoeleza katibu tawala wa mkoa wa Mtwara Bahati Geuze.
Magari haya ya wagonjwa utakayoyakabidhi leo na yale yaliyopokelewa awali yanafanya mkoa kuwa na magari ya kubebea wagonjwa 20 kutoka idadi ya magari ya kubebea wagonjwa 8 ambayo yalikuwepo hapo awali, sawa na ongezeko la magari ya kubebea wagonjwa 12 ndani ya mwaka mmoja tu. Naomba tumpongeze Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewezesha haya.
Kutusaidia nyenzo zitakazowezesha wananchi wetu kupata huduma bora za afya, lakini pia nyenzo zitakazowezesha watumishi wa umma kuwatumikia vizuri zaidi wananchi na kuhakikisha kwamba daima wanakuwa na nguvu za mwili na akili, na hivyo kuweza kuzalisha mali kwa kadri wanavyoweza.
Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas akizungumza katika hafla hiyo akatoa rai juu ya wanaokabidhiwa kuyatunza, huku wabunge wa mkoa wa Mtwara nao wakipongeza jitihada za serikali kwenye sekta ya afya.
Ni lazima kuyafanyia magari haya service. Rasi amezungumza hapa jana, tumepita kwenye ofisi ya mkurugenzi tumeona pale magari mawili mapya yana namba za DFP, lakini kutokana na kukosekana kwa huduma za mara kwa mara yamekaa, na kwa maana hiyo yanaweza yakagharimu tena fedha nyingi au kutokutumika moja kwa moja. Kwa hiyo tujitahidi kufanyia magari haya service.
Tulikuwa na upungufu mkubwa wa magari ya kubebea wagonjwa. Magari haya ambayo ametukabidhi leo yanakwenda kutatua hiyo changamoto. Lakini vile vile management na CHMT wanahitaji kufuatilia utoaji wa huduma kwenye ngazi za chini.
Niombe watumishi, gari hizi tunazozipokea leo, gari zenye gharama kubwa sana, wenye dhamana ya kuziangalia, twendeni tukazitunze hizi gari.
Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani wakatoa maoni yao juu ya huduma za magari hayo ya dharura.
Magari hayo ndio yameletwa kama hivyo, lakini utekelezaji wake kuwatekelezea wagonjwa wale unachukua muda. Wanaweza wakasema sisi huku kuna mgonjwa, waje wamchukue, inachukua masaa mpaka kufika pale. Kama mgonjwa kuwahiwa akapate tiba na kutwa ameshaongezeka hali ile ya kuumwa ile. Sasa mpaka kumchukua pale kumpeleka huko inakuwa hali ndio inazidi kupanda. Sasa magari hayo yamekuja, lakini utekelezaji wake huo ndio huo haufuati kwa muda.
Aidha, zoezi la kukabidhi magari hayo limekwenda sambamba na kukabidhi pikipiki 5. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube chaneli yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.